Asante. Ndugu mgeni rasmi, nipende kuchukua nafasi hii sasa kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi wa Child Support Tanzania kukukaribisha ili uweze kuzungumza nasi. Karibu sana.
Mbeya oye! Nakushukuru sana mkurugenzi wa Child Support Tanzania kwa kunikaribisha, lakini pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa diwani wetu kata ya Iwambi, watumishi wa serikali, viongozi wa vyama vya watu wenye ulemavu, kamati ya Child Support Tanzania, lakini pia nitambue uwepo wa wanafunzi, wazazi, walezi pamoja na walimu wa shule za msingi katika mikoa ambayo Child Support Tanzania inafanya intervention ya kuwasaidia watoto wetu wenye ulemavu. Tambue uwepo wa waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa namna ya kipekee, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya leo tukutane hapa, lakini pia kwa raundi ya pili baada ya kufungua mradi huu ambao leo unakuwa umefika tamati. Sifa za kipekee ziende kwake Mola wetu kwa kutufanya tuendelee kuwa na nguvu, uzima na tuweze kufikia ndoto za kuendelea kuwasaidia watoto wetu. Lakini kwa namna ya kipekee niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa nini nampongeza? Kwa sababu ya mahusiano mazuri kati ya nchi yetu na nchi nyingine nje ya Tanzania na ulimwenguni kwa ujumla. Mahusiano hayo ndiyo yanayorahisisha kazi zinazoweza kufanywa na taasisi zetu kama Child Support Tanzania kwa kupata misaada ama ufadhili kutoka ubalozi wa Ujerumani. Katika mazingira ya kawaida, bila ya kuwa na mahusiano mazuri ya kidiplomasia, ya kiuchumi na kadhalika, hakika ni vigumu sana kupata misaada ama usaidizi wowote kutoka katika mataifa nje ya nchi yetu. Kwa hivyo ni shukrani za dhati kubwa zinapaswa ziende kwake kiongozi wetu mkuu wa nchi, mama yetu chapakazi hodari, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi anazofanya. Lakini nimpongeze sana Dada Noela kama mkurugenzi wa Child Support Tanzania. Dada ameendelea kuishi kwenye ndoto zake kwa muda mrefu sana. Umekuwa stable, consistency yako ni kubwa, hauyumbi, malengo yako unayakamilisha. Hili ni jambo kubwa sana. Mara zote nimekuwa nikifikiria na kuzungumza mbele ya watu kwamba zipo kazi nyingi za kuweza kufanya katika nchi yetu, lakini yapo mambo mengi ambayo tunaweza kujitolea, isipokuwa unapoamua kujitolea kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum, tena kwa nguvu zako zote, ujitoleaji huo unakuwa ni wa kipekee sana, tofauti na ujitoleaji mwingine. Kwa hivyo tunayo kila sababu ya kumpongeza Noela, ya kumpongeza mkurugenzi wa Child Support Tanzania kwa namna alivyochagua kujitolea, na sitaki kutumia neno baya, labda neno gumu, kujitolea katika mazingira magumu, labda niseme hivyo, kwa sababu nimemtembelea zaidi ya mara moja, nimeona watoto anaodili nao, watoto anaohangaika nao. Kwa kweli ni jambo linalohitaji moyo wa kipekee. Kama nilivyosema, unaweza kuamua kujitolea kwenye mambo mengi sana, lakini kujitolea kwenye jambo ambalo ni kazi ngumu kujitolea kwao Hayo ni jambo linalohitaji sifa, linahitaji pongezi, na kwa kweli ni moyo wa kipekee sana. Lakini kikubwa zaidi, mimi nafarijika kuona Dada Noela namna unavyojitoa, unajitoa kwa mafanikio tunayoyaona kwa macho. Hili ni jambo la maana sana. Wapo wanaojitoa kwa taasisi zinazotembea kwenye mifuko yao, taasisi huioni, lakini unasema huyu ana shirika na taasisi, lakini hatuoni. Ila ukienda kwenye kituo chake cha malezi ya watoto hawa utajua kwamba dada kuna kitu anadeliver, anakitoa, kinaonekana, chenye mashiko na kinagusa jamii pana. Kwa hiyo hongera sana, hongera sana sana sana. Ndugu waalikwa, taasisi ya Child Support Tanzania imekuwa mstari wa mbele sana kwa miaka takriban sasa 15 katika kuhakikisha haki za watu wenye ulemavu hasa watoto na vijana zinapatikana kwa kuchagiza jitihada mbalimbali za serikali katika utoaji huduma ya elimu jumuishi kwa walengwa hao. Zaidi ya miaka 15 wamekuwa wakifanya majukumu hayo. Ni jambo kubwa sana kama nilivyosema. Na ukitaka kujua kama yapo maendeleo kwa Child Support Tanzania, unaweza ukarudi nyuma kidogo kidogo. Miaka 5 iliyopita walikuwaje? Miaka 10 iliyopita walikuwaje? Sijakwenda hivi karibuni pale kwenye shule, lakini nadhani ni karibu sasa inakamilika pengine. Kwa hivyo utaona maendeleo makubwa na ya wazi kabisa wanayoyafanya. Tunayo taarifa kwamba CST imefikia shule 6 kupitia mradi huu ambao leo unakwenda kuhitimishwa katika mikoa ya Mbeya, Rukwa na Dodoma kwa kujengea uwezo, uelewa na utashi katika utoaji na usimamiwaji wa elimu jumuishi na ulinzi jumuishi wa watoto wenye ulemavu katika mikoa hii na kwa kupitia shughuli mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, wamefanya ukarabati wa majengo na miundombinu katika shule 6, lakini pia wametoa vifaa visaidizi kwa watoto wenye ulemavu takriban 200, toa upimaji na kufanya tathmini ya kielimu na kitabibu kwa watoto wenye ulemavu 150, kufanya vikao vya uhamasishaji na mafunzo ya elimu jumuishi na ulinzi salama kwa watoto 180 kwenye shule 6. Pia wametoa mafunzo ya elimu jumuishi na ulinzi salama kwa walimu wa shule, walimu 24 kwenye shule 6, mafunzo na vikao vya elimu jumuishi na ulinzi na usalama jumuishi kwa watoto, kwa wazazi 180, na katika hizo shule 6 maanake wamewapa elimu wazazi, pia wamewapa walimu elimu walimu ambao wanawaendo hao watoto. Lakini pia wamefanya mkutano wa kitaifa wa elimu jumuishi kwa kamati mbalimbali za Bunge na kupendekeza mapendekezo katika sera, sheria na bajeti ili kukidhi mahitaji ya watoto wenye mahitaji maalum. Fanya pia mafunzo ya elimu jumuishi na ulinzi salama jumuishi kwa viongozi wa serikali na wadau mbalimbali wa elimu pamoja na watu wenye ulemavu katika mikoa mitano kwa maana ya Mtwara, Kigoma, Arusha, Tabora na Mwanza. Ndugu wageni waalikwa, miradi inayofanywa na CST imelenga kuchagiza kwa hali ya juu upatikanaji na usimamizi na ufanikishwaji wa elimu jumuishi bora kwa watoto na vijana wenye ulemavu, ambayo ni masuala ya utekelezaji wa sera ya elimu pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi inayoelekeza kuwapatia huduma bora ya elimu na salama watoto wote. Kwa hivyo, serikali ya wilaya hii na kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya seme inawashukuru sana kwa jitihada zenu mnazozifanya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu, wanapata mafunzo, lakini pia wanaweza kujikimu baada ya kupata elimu bora mnayoitoa. Tunayo taarifa na tunafahamu kwamba jukumu la kuwapa elimu watoto ni jukumu la serikali.
Hilo ni jambo moja la ambalo serikali inapaswa kulifanya. Kwa hiyo zinapotokea taasisi zinazojitolea kuwasaidia watoto hawa, maana yake wanaisaidia serikali kutekeleza majukumu yake. Hongereni sana Child Support Tanzania. Kama kiongozi wa serikali, naomba niwahakikishie wadau wote wa elimu na wananchi wa Mbeya kwamba serikali itaendelea kuwaunga mkono Child Support Tanzania pamoja na taasisi nyingine zote zinazotoa msaada na elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum. Kimsingi niwaombe Child Support Tanzania muendelee na zoezi la kuwatambua watoto hawa, hata kama sio wote mnaoweza kuwafikia kwa kuwapa huduma kulingana na capacity yenu, kwa sababu watoto ni wengi, lakini inawezekana ni wachache kati yao ndio mnaweza kuwafikia kwa sababu ya uwezo wenu ya kuweza kuwa accommodate watoto hawa kwenye taasisi yenu na namna ya kuwafikia. Lakini niwaombe mfanye study kubwa, ikiwezekana ya mkoa mzima wa Mbeya, najua kiwilaya pengine mnayo, mfanye study kubwa ya kuipa picha serikali ya mkoa na kufanya uwasilishaji wenu kwa mkuu wetu wa mkoa kwamba baada ya utafiti watoto wenye mahitaji maalum ni hawa. Kwa sababu changamoto kubwa tunayoipata, kama angelikuwepo hapa afisa elimu ama afisa maendeleo ya jamii, nikimuuliza swali, tuna watoto wangapi wenye uhitaji katika wilaya yetu, inawezekana hajui. Tuna changamoto kubwa sana ya takwimu. Kwanza kwa sababu takwimu zetu mara nyingine zinazeeka, zinapitwa na wakati. Kwa hiyo hata nikimsimamisha hapa pengine afisa maendeleo nikamuuliza ama afisa ustawi wa jamii, anaweza kunipa takwimu za miaka 5 iliyopita au miaka 10 iliyopita. Lakini Child Support mnaweza mkawa na hiyo project ya kwamba tunataka kufanya survey kubwa yenye taarifa sahihi za sasa, ni watoto wangapi ambao wana mahitaji maalum, hata kama hamuwezi kuwafikia kupata namba ya watoto wao. Na hii inaweza kuwa sehemu pia ya mradi wenu, na mkafanya, mtawasaidia na wengine ambao wana haja ya kufanya intervention kwenye hilo eneo, baada ya nyinyi kujiridhisha tuna watoto wangapi wenye uhitaji huo. Kwa hiyo nashukuru umenikumbusha hoja ambazo nilizieleza wakati tunafungua mradi kwamba tunayo changamoto ya lishe, na sio mbaya kama Child Support mtafanya intervention pia kwenye eneo hilo, kwa sababu baadhi ya changamoto pengine za mtindio wa ubongo ama udumavu na kadhalika zinatokana na lishe. Kwa hiyo sio kila aina ya ulemavu ni sijui nisemaje, lakini nataka niseme upo ulemavu unaweza kutokana na lishe kuanzia mtoto yuko tumboni. Kwa hiyo nikasema kwa sababu nyinyi mnahangaika na eneo hilo la watoto wenye mahitaji maalum, basi na swala la lishe nalo mniongeze. Niwapongeze kwa kulipokea positively na kuhakikisha kwamba mmeanza kulifanyia kazi. Sasa na hili nilolisema leo ni la pili ambalo mnaweza kuwa na mradi mwingine. Mnaweza kuwa na mradi huo wa intervention ya lishe, lakini mnaweza kuwa na mradi wa kujua, wa kufanya survey pana hata nyanda za juu kusini, kwa sababu mna mikoa karibuni mitano mmeona mnahangaika nayo hapa. Kwa hiyo hata nyanda za juu kusini kufanya survey ya kujua idadi ya watoto wenye uhitaji maalum, na mkawa na mradi mkubwa ambao pia bila shaka unaweza kupata wafadhili. Mkikaa na madaktari wanaweza kuwaambia baadhi ya watoto mnaowahudumia wanatokana na uduni wa lishe tangu wakiwa tumboni mpaka wanapokuwa wamezaliwa. Kwa hivyo niwapongeze sana kwa jitihada hizo, na leo nimeongezea la pili. Lakini la mwisho, nimefurahi kuona namna mnavyoshirikisha ogani mbalimbali za serikali, bunge, viongozi wa serikali, kuwaeleza nini mnafanya, matarajio yenu na mapendekezo yenu. Lakini tunaweza pia, hili nishawahi kulisema, Kuhakikisha kwamba hasa katika masuala ya kielimu mnafanya kazi kwa karibu sana na mfumo rasmi wa elimu ili pale ambapo ufadhili wa programu zenu unakoma, serikali iendelee. Sasa sijui niseme mnatakiwa kushirikiana vizuri na halmashauri zetu. Hawa watoto ambao mnawasaidia baada ya kuisha kwa project zenu, nani anawasaidia tena? Yani nani ana take over kuwasaidia hao watoto ambao mnawaacha? Kwa mfano hii ilikuwa ni miezi 6, si ndio? Miezi 5, ni project ya milioni 200. Sasa ikishaisha ile project, mwendelezo ukoje? Sustainability ya project zenu hata baada ya kukoma kwa misaada ama kwa ufadhili. Hiki ni kitu muhimu sana. Inawezekana wasiweze kupata msaada kama ambavyo mlikuwa mnawapa, lakini ipo haja ya kukaa na wahusika kwenye serikali kuona namna ambavyo jambo hilo linakuwa endelevu baada ya nyinyi kuacha hizo project. Kwa mfano, kama sio endelevu kwa kufanya nyinyi, hata kwa mradi mwingine na kwa taasisi nyingine kuendelea nao. Lakini msaada wa serikali unahitajika sana katika eneo hilo. Msaada wa serikali unahitajika sana katika eneo hilo. Baada ya maneno hayo, nitoe shukrani zangu za dhati na pongezi kwa kuendelea kuwa wasimamizi wazuri wa miradi hii ya wafadhili, na niseme tu pale ambapo taendelea kuhitaji msaada wetu, na sisi tunaweza tusiwe wafadhili lakini tukawa wadhamini wazuri. Tunaweza tusiwe wafadhili tukawa wadhamini wazuri, kwamba tunayo kila sababu ya kuwadhamini kwa mambo makubwa ambayo mnayafanya.
Makofi.
Asante sana.
Makofi, vigelegele. Nimkaribishe tena Bi Noela Msuya atoe neno la shukrani. Huyu ni daktari, kwa hiyo anapozungumza anaongea issue za sustainability, anataka kuona uendelezaji baada ya fedha za mradi ama kipindi kukoma. Labda utoe neno la shukrani alafu tutaendelea.
Asante ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya Child Support Tanzania Dr. Julius Kaijage, alitamani kuwa nasi leo lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake imeshindikana. Amenituma niseme kuwa anakushukuru sana wewe binafsi kwa kuendelea kuwa mdau mkubwa wa Child Support Tanzania, lakini pia kwa kusimamia masuala ya elimu katika wilaya yetu ya Mbeya, lakini pia kuwa nasi bega kwa bega kwa kile ambacho tunaendelea kukifanyia kazi kama shirika. Lakini pia kwa niaba ya bodi, kwa sababu mimi kama mkurugenzi ni secretary kwenye bodi, nipende pia kusema yale ambayo yote umetuagiza hapa au umetuongezea, si mimi nitafikisha kwenye bodi, lakini pia tutayaandikia mradi, ni kuahidi hilo, na tutajaribu kutafuta wafadhili ambao watatusaidia ili tuweze kufikia kwa kiwango kile ambacho serikali yetu inategemea sisi tuweze kuisaidia pale ambapo kuna changamoto. Kwa hayo machache ni kushukuru sana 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 kwa kutoa muda wako. Najua muda wako ni mdogo sana, na hata nimeshangaa umetumia dakika nyingi sana kwa sababu natambua kuwa unasubiriwa mahali pengine. Kwa hiyo nikushukuru sana na niombe kuwa usituchoke. Sisi ni watoto wako na tutategemea ushauri yako kila kinapokucha kama Child Support Tanzania. Kwa hiyo milango iendelee kuwa wazi kwetu muda wote tunapogonga ili kupata ushauri na kuangalia jinsi gani tunaweza kuendelea kusaidia watoto wetu wa Tanzania. Nikushukuru sana na nadhani nisiwe na mengi sana zaidi ya kukupa muda sasa ili uweze kuendelea na majukumu mengine. Tunashukuru sana. Asante sana.
Asante sana, naomba tusimame. Makofi, vigelegele,